Onana, punguza ubisho. Hii ligi haihitaji watu wa type yako. Yaani kwa ubisho anaokuja nao hii ligi itamshinda. Onana jana kazingua. Onana jana kazingua kuliko wachezaji wa timu nzima. Onana amekuwa ni mchezaji ambaye anacheza sana na jukwaa hadi kiasi kwamba anasahau majukumu yake. Onana sio mchezaji mbaya, lakini sifa zinaanza kumlevya. Yaani pale katika winga zilizopo Simba hamna winga mwenye uwezo wa kumweka Moses Phiri bench. Yale magoli ni madogo sana kwa kiwango cha Dodoma Jiji na Simba, usajili, uwekezaji. Hatuwezi kupata ushindi ule afu tukashangilia kwa Dodoma Jiji.
Nipo na Mchome Saidi mwenye Simba yake mwenyewe. Bwana, jana Simba Sports Club pila jingi lakini magoli machache. Wachambuzi wengi wameanza kuisifia Simba. Jemedari Saidi anasema mdogo mdogo Simba itakaa vizuri. Kwako wewe, maoni yako kuhusiana na mchezo wa jana Simba na Dodoma Jiji yapoje?
Mimi kwa maoni yangu nikiangalia ile mechi naona kama Simba inaanza kurudi kidogo kidogo. Ingawa sio ile ambayo tuloizoea ya miaka mingi ya miaka yote, lakini angalau kidogo imeanza kurudi. Magoli ni machache ukilinganisha na mara mwisho tulipokutana na Dodoma Jiji, magoli ni machache. Tulipaswa shida si ndio yale yale watu wanalalamika na mimi nikiwemo kwamba upangiliaji kikosi bado sio mzuri sana.
Shida nini?
Yani
Tumeona kipindi cha pili walivyoingia wakina Phiri, Miquissone, mpira ukabadilika.
Phiri ni mchezaji, si mara nyingi, mimi mara nyingi waga naongeaga kocha hana sababu ya kumweka benchi yule mtu. Na jana kaingia na kamuonesha kwamba mimi ni nani na nimefanya nini. Na yule inabidi awe first 11. Yaani pale katika winga zilizopo Simba hamna winga mwenye uwezo wa kumweka Moses Phiri bench. Sema labda ni kocha mahaba yake na mapenzi yake binafsi ndio maana anamweka ule jamaa benchi, lakini ni mchezaji bora na mchezaji mzuri na kascore jana. Na right kama jana Phiri angeanza, Simba tulikuwa tuna score magoli mengi zaidi. Yale magoli ni madogo sana kwa kiwango cha Dodoma Jiji na Simba, usajili, uwekezaji. Hatuwezi kupata ushindi ule afu tukashangilia kwa Dodoma Jiji. Yaani ilipaswa tukitoka uwanjani tuhuzunike sana, magoli ni machache. Yeah.
Tumeona nafasi za wachezaji wengi wamepewa nafasi, tukianza na upande wa mchezaji ambaye wewe unasema kwamba Phiri aingie kikosi cha kwanza, lakini kwenye kikosi cha kwanza kuna mtu kama Onana. Maneno yalikuwa mengi sana kwa Andre Willy Essomba Onana, alikuja usajili wake ulizua sana maneno kwa watu. Wewe umeonaje kiwango chake cha jana Onana?
Onana bana, mimi naweza nikasema ni mtu ambaye tulimsifia mbio amepitiza hadi kwao. Onana sio mchezaji mbaya, lakini sifa zinaanza kumlevya. Onana amekuwa ni mchezaji ambaye anacheza sana na jukwaa hadi kiasi kwamba anasahau majukumu yake. Yaani Onana anapokuwa uwanjani, unaona hata sometimes anainua mikono kwa mashabiki, shangilia, shangilia. Yaani maana ni mchezaji anayependa vibe, anapenda kushangiliwa. Umeelewa? Sasa kiasi kwamba hadi anashindwa kutimiza majukumu yake uwanjani. Onana jana kazingua. Onana jana kazingua kuliko wachezaji wa timu nzima. Onana jana amecheza chini ya kiwango. Na ni wakati sahihi wa mashabiki kwa kumwambia Onana ukweli. Onana, punguza ubisho. Hii ligi haihitaji watu wa type yako. Yaani kwa ubisho anaokuja nao hii ligi itamshinda. Acheze kama wachezaji wengine, acheze kawaida, anaweza akapata jina, lakini ule ubisho anaoanza nao anaharibu sasa. Jana ametukosti sana Simba kupata magoli machache. Alipaswa acheze katika kiwango bila kuangalia. Mashabiki si tupo kumshangilia, tutamshangilia tu akifunga. Lakini vile anavyocheza na jukwaa vipedali, si mara kachukua huku kaika huku, anatukosti Simba. Tumepoteza jana magoli mengi kupitia yeye.
Lakini alipokuja alifanya vizuri kwenye mchezo wa Simba Day.
Onana sasa anatafuta jina aonekane, ndio maana alikuwa anajituma. Sasa hivi ameanza kucheza kibisho, ameanza kucheza na jukwaa. Akiendelea na system hizo atafeli. Na kazingua kweli kweli jana, kazingua kweli kweli. Yaani katika wachezaji ambao wamenizingua jana, Onana. Onana ni mchezaji mzuri, ana kiwango kizuri, lakini ameanza kucheza na jukwaa. Kaanza ubisho, na ukishaanza ubisho bongo unapotea. Na jamaa anapotea sasa.
Kifanyike nini?
Aambiwe yule si mtu, yule jamaa anajua mpira na akiambiwa nadhani ataelewa. Bana, kuna wachezaji wako bench wanasubiria tu mimi niwaweke wacheze. Acha ubisho, cheza mpira. Fresh ana perform.
Kwa mchezaji mwingine watu wamekuwa na maneno mengi sana kwamba kaanza polepole mno Saido Ntibazonkiza afa anapewa nafasi muda mrefu. Kwako wewe unaonaje kiwango cha Saido Ntibazonkiza msimu huu?
Saido ni yule yule. Kwangu mimi nikimuona Saido namuona Saido ni sasa na nyani mzee. Saido amezeeka.
Saido umri umeenda. Saido sio mchezaji wa kumtegemea sana Simba, ingawa ni tegemezi la kocha. Mimi sikuona sababu ya Saido kuwa anapewa muda mrefu sana uwanjani, sababu kutokana na umri wake, na ni mchezaji anayepoteza mipira mara nyingi sana. Yaani Saido katika tachi 20, 18 au 17 anapoteza. Kwa hiyo sio mchezaji wa kumtegemea. Saido alipaswa awe anaingia dakika za mwishoni mwishoni zile kumalizia. Kwa sababu mimi sijaona sababu ya kulazimisha kocha kuwa wacheza Saido na Chama. Saido tayari ashachoka. Yaani
Kwa shida ni Saido na Chama kuanza kikosi cha kwanza yani.
Hayo ndo mahaba ya kocha. Yaani kocha yeye anatamani Saido na Chama wacheze pamoja. Yaani pale nachokiona mimi kwa hisia zangu, kuna mchezaji wa kocha na mchezaji wa mashabiki.
Kocha ni yupi na mashabiki ni yupi?
Yaani mimi nikiangalia naona kama kocha anamkubali sana Saido kuliko Chama. Lakini mashabiki tunamkubali Chama kuliko Saido. Kwa sasa ili kujiridhisha moyo wake na kuwaridhisha mashabiki, anawaanzisha wote kwa mara moja. Tatizo ndo liko hapo. Lakini kama angekuwa labda anaangalia kwamba ni nani ambaye ana deserve kuanza, nani ana deserve kuanzia sabu, Simba tungekuwa tuna score vizuri. Ile namba ya Saido, ukiangalia magoli aliyokosa jana, light kama angekuwepo Moses Phiri, Simba jana tulikuwa tunashinda goli zaidi ya 5.
Kwa hiyo Phiri inapaswa arudi kikosi cha kwanza.
Yaso inapaswa lazima acheze jamani.
Sasa Phiri anaonekana akiwa vizuri sana kikosi cha kwanza anapocheza namba 9. Namba 9 kuna Baleke, na jana Baleke alipotolewa alikuwa kama vile hayuko sawa, kama kakasirika fulani hivi, akaenda mpaka vyumbani, baadaye akarudi tena.
Ni sawa, kwa alichokifanya Jean Baleke, kama mimi ningekuwa ni kiongozi pale jana, ni utovu wa nidhamu. Yaani wewe usikumpangia kocha kwamba ucheze dakika ngapi. Kama yani mimi ndio pale naanza kusema kwamba Robertinho hana maelewano mazuri na wachezaji. Kwa sababu ukiona mchezaji anatolewa alafu anaenda chumba cha kubadilisha nguo, ina maana hajaridhishwa na sababu aliyofanya kocha. Ina maana huyu kocha ana migogoro na wachezaji. Kwa sababu alichokifanya Baleke sio mchezaji mbaya. Na hili inabidi waliweke wazi Simba. Simba inabidi wachague mfungaji. Kwamba huyu mfungaji ni mtu fulani, mtu fulani.
Sasa Phiri aanze mbele ama Baleke ndo aanze?
Yaani wenyewe sasa wachague kwamba kama ni mfungaji ni Baleke, Baleke acheze dakika 90. Phiri yule ni mchezaji anakuofa namba zote. Ukimweka winga anacheza, ukimweka kati anacheza, ukiweka namba 10 anacheza. Kwa Simba tatizo kinachotukosti hatuna mfungaji. Na ndio maana kocha anakuwa kama ana wengi, amweke huyo, amweke huyo, amwanzishe huyo, amwanzishe huyo. Apange first 11, apange mfungaji. Kama ni Baleke, Baleke akae pale dimba la kati. Namba 9 pale awe mfungaji wetu. Hamna klabu ambayo haina mfungaji. Man City na ubora wake wote wana mfungaji. Haaland yuko pale mbele. Timu nyingi ambazo zina mafanikio lazima ziwe zina mchezaji mmoja ambaye ndio top scorer wao. Yaani wachezaji wanacheza wanamlisha yeye. Ukiangalia Saido mwaka jana wameamua kumtafutia kiatu na amekipata. Ndio inavyotakiwa klabu. Lazima una mfungaji, mnampanga jamani, mfungaji wenu ni huyu hapa. Kama ni Baleke Baleke, kama ni Saido Saido. Na wachezaji wacheze wanamwangalia. Yaani mchezaji awe anafunga goli. Yaani kwamba ni nafasi ambayo hawezi kufanya maamuzi mengine zaidi ya kufunga na mchezaji mwingine afunge.
Bwana Kibonge Miquissone jana mwanaje performance yake?
Miquissone anarudi mdogo mdogo. Mimi yule ni mchezaji wangu. Yaani katika wachezaji ambao Simba na wakubali ni wawili, Phiri na Miquissone. Miquissone anaanza kurudi na atarudi na atakuwa na balaa zaidi walotegemea.
Jana akakosa goli la wazi.
Kakosa ile magoli ni kawaida kukosa. So mbona kama sisi tumeasa okay fine. Miquissone kakosa na yule Pacome alikosa la aje. Kwa hiyo ni makosa ya kawaida uwanjani.
Huko kwa Pacome tutakuja.
Miquissone kakosa goli.
Ndio.
Ni makosa ya kawaida. Kwanza ukiangalia mpira wenyewe amepiga mguu wa kulia, sio mguu wake. Sio mguu wake. Mimi namtetea yule jamaa. Lati kama mpira ungekuja kushoto angefunga. Lakini umekuja mguu wa kulia amepiga. Lakini bahati sio ya kwake, kakosa. Ile ni bahati mbaya. Yaani Miquissone hakosei. Miquissone bahati mbaya tu imetokea kakosa goli.
Bwana midfield pale kati, midfield teacher Fabrice Luamba Ngoma.
Fabrice Luamba Ngoma ni mchezaji mzuri, lakini mimi nikimwangalia naona kama yuko slow sana. Ni mchezaji ambaye anahitajika ajiupdate. Yeye mwenyewe tu aamue kwamba nianze kucheza fast fast. Namuona kama yuko slow sana kwenye maamuzi. Anakaba vizuri, anapiga pasi za uhakika, lakini yuko slow. Aongeze speed. Speed anayo, sio kwamba hana. Yaani wale wachezaji, Ngoma ni mchezaji ambaye yuko full package, ana kila kitu. Anaweza kaamua niongeze speed au nipunguze. Yaani sasa na gari yenye gia 12 alafu ametembelea gia namba 3. Kwa anaweza kuongeza gia hadi namba 7 na ikatembea mwendo mkali. Kwa hiyo kwangu nani Fabrice Ngoma sio mchezaji mbaya.
Ni kiungo ambaye tulikuwa tunamhitaji na ametusaidia sana kwenye matokeo ya hizi mechi alizoshiriki.
Bwana, tukija kwa Aubin Kramo, taarifa kutoka kwa klabu inasema kwamba jamaa aliumia. Lakini tena mchezo ambao aliumia ni ule ambao alikuwepo uwanjani. Sasa watu wanasema aliumia vipi wakati na mchezo alikuwepo kwenye kufanya warm up. Unadhani kuna kitu gani kinaendelea Aubin Kramo na Simba?
Tatizo vilabu vya Tanzania vina unazi unazi. Yaani ukifuatilia kuna unazi unazi mwingi. Aubin Kramo kuna mambo ambayo anayaficha ficha tu hayaweki wazi. Kwa sababu kama yule mchezaji wanasema kaumia ile mechi ya Simba Day, ina maana amesajiliwa na majeraha au hawakumpima kwamba hawakufanya vipimo. Mimi nikiangalia kuna mambo ambayo wanayaficha. Yaani nikifuatilia swala la Aubin Kramo naona kuna kitu hamna, jamaa yuko vizuri kwa sababu hata alikotoka sikatuonesha.
Au kiwango chake kibovu?
Yaani kuna vitu tu pale Simba viko sawa. Waweke sawa, waachie wachezaji wacheze. Wasifiche fiche. Aubin Kramo usikumia kiasi hicho. Mbona atembea na hata siku ile amecheza, mbona alitoka anatembea kawaida? Hajachuchumia wala nini. Kuna vitu wanaficha. Waachie tu mchezaji acheze. Kama
Kiwango cha Ali Salim au ni nafasi ya kumuona Mwarabu sasa? Ayubu Lakred.
yaani Ali Salim sio mchezaji mbaya, lakini Simba inabidi wafanye rotation ya wachezaji. Unajua kuchezesha mchezaji mmoja kila mechi kila mechi, walio benchi unaua viwango. Kuna mechi ambayo Ali Salim ataumia, atahitajika adake golikipa mwingine. Kiwango chake kikoje? Umeelewa vizuri? Wamemsajili yule golikipa yule, si nani, Ayubu yule. Hachezi. Kuna huyu golikipa wamemtoa si prison yule. Prison hachezi, yuko bench. Kwa hiyo wafanye rotation ya magolikipa, huyu anacheza mechi hii, anacheza mechi hii, angalau tupate viwango sawa. Kwa sababu ukiwa wanaweka bench, ipo siku Ali Salim atazingua. Atadaka vibaya, ataangukia mkono, itabidi wamfanyie hesabu. Anaingia na uzoefu kiasi gani wa mashindano na kata alikuwa bench muda mwingi.
Ungetamani kumuona mechi ijayo umuone pale Mwarabu akiwa longoni.
Wachezeshe, si wachezaji wamewasajili hao hawaamini. Wawachezeshe tu waone.
Shida kwa Robertinho labda bado.
Yule tatizo, kitu kingine ngoja nikwambie. Robertinho yule ni faza. Mafaza wengi wana misimamo fulani ya kiwaki. Yaani ule faza ukiangalia umri wake ule Robertinho, kwa mimi angekuwa ni mstaafu. Umri ushaenda. Yaani wanaoishi na wazee kwenye nyumba wanalijua, wazee wengi wana misimamo fulani hivi. Kwanza kushangaa yule goalkeeper sasa ni misimamo ya Robertinho hachezi. Robertinho ana misimamo yake yule.